Wakufunzi wa Chuo cha Kiislamu Zanzibar wameipongeza Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI kituo cha Naliendele mkoani Mtwara kwa kazi kubwa ya utafiti wa mazao ikiwemo zao la korosho, ufuta na karanga, na kuonyesha ubunifu mkubwa wa kutengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na mazao hayo. Wakufunzi hao wametoa pongezi hizo leo Januari 3 mwaka 2024 walipotembelea katika kituo hicho na kujionea baadhi ya bidhaa na mbegu zilizofanyiwa utafiti sambamba na kupewa elimu juu ya mazao yanayofanyiwa utafiti katika kituo hiko. Wamesema kupitia mafunzo walioyapata watakwenda kuyafanyia kazi na kutoa elimu kwa jamii sambamba na kuwa mabalozi wakubwa katika kituo hiko cha TARI Naliendele.
Kwa jina naitwa Dr. Juma Hamisi, natokea Chuo cha Kiislamu Zanzibar. Kwanza mimi nilikuwa najua TARI kwamba wanahusika na tafiti za mikorosho peke yake. Lakini nilipokuja hapa nimekuta kwamba si mikorosho peke yake, na mimea mengine wanahusika nayo. Kwa hiyo imekuwa kwangu mie ni jambo la kujivunia kwa kweli kwamba TARI kumbe hawajishughulishi tu na vyakula vya na kilimo cha mikorosho tu, lakini pia kuna nafaka mbalimbali, kuna vyakula vya mizizi, mihogo, ndizi, yani kuna mazao yaliyosarifiwa kama mafuta yanayopatikana na mazao hayo. Kwa hiyo kwa kweli kuna bidhaa nyingi na product nyingi zinazalishwa za kilimo, zinapatikana, zinaonekana kufanyiwa kazi hapa katika kituo hichi cha utafiti cha TARI. Kile tulichojifunza hakitokuwa mali yetu, kile kitafika kwa sababu sisi ni walimu na kuna wanafunzi, basi watarajie kwamba taaluma hii itasambaa. Lakini pili, jamii iwe sisi sio watu wa mwanzo, sisi tutakuwa mabalozi wazuri wa TARI, na kila ambaye tutakutana naye atapata taarifa za TARI, na naamini watakuja wengi kujifunza kupitia kwetu.
Naitwa Mwalimu Bisabra Hamisi Ali, natokea Chuo cha Kiislamu Mazizini Zanzibar. Hapa zaidi tayari tumekuja taasisi maalum inayoshughulikia mambo ya hizi research za mimea mbalimbali, hasa mkorosho na jamii ya hizi kunde kunde kama soya, mahindi, ufuta. Tumejifunza namna ya kupanda, maradhi yake na mambo mengi sana, mbegu zinavyopandwa, aina sehemu, mambo kama hayo yote tumejifunza kwa kina kabisa.
Kwa jina naitwa Dr. Hamadi Hamis Juma, ni mkufunzi kutoka Chuo cha Kiislamu Zanzibar. Nimekuja kujifunza mambo mbalimbali ikiwa ni shughuli zinazofanywa na taasisi hii. Kwa hivyo hapa tumejifunza mambo mengi sana, ikiwa tumeanza na uzalishaji wa zao la korosho. Tumeona namna korosho inavyoanza kuzalishwa, kuotesha mti wa mkorosho, magonjwa yanayokabili mti wa mkorosho na namna ya kukabiliana nayo, korosho namna zinavyochambuliwa, korosho bora ni ipi, aina ya mbegu bora za mikorosho na kadhalika. Kwa hivyo kuhusu zao la mkorosho tumejifunza mambo mbalimbali kama nilivyokushaeleza. Lakini pia tumekuja kwenye sehemu ya nafaka, pia tumejifunza nafaka mbalimbali zikiwemo kunde, choroko, nini, maharage na nyinginezo nyingi ambazo tumeona namna zinavyokwenda, namna ya kupata mbegu bora za nafaka hizo, namna hizi nafaka unavyoweza kuziendeleza zikawa bora zaidi. Lakini tukitoka hapo pia tumekwenda sehemu ya kilimo, hususan kilimo cha muhogo. Tumeona mbegu bora ya muhogo, namna gani unaitayarisha, namna gani unaiweka ili uweze kuifanya ikue vizuri bila kushambuliwa na magonjwa.
Mkurugenzi wa TARI Naliendele Dr. Fortunas Kapinga amekiri kuwapokea wageni hao kutoka Zanzibar, ambapo amesema kupitia elimu iliyotolewa kwao inakwenda kutangaza zaidi bidhaa zinazotengenezwa kupitia kituo hiko, sambamba na kuitaka jamii na wadau kutoka sehemu mbalimbali kufika katika kituo hiko kujifunza kilimo bora cha korosho, ufuta na karanga, pamoja na kutengeneza bidhaa zinazotokana na mazao hayo.
Tumetembelewa na wageni kutoka Chuo cha Kiislamu Zanzibar.
Wageni hao wapo wakufunzi, lakini pia kuna wanafunzi na watumishi wengine kutoka chuo hicho. Ujio wao kwetu sisi imekuwa ni faraja kubwa sana, kwa sababu wametambua tunachofanya na ndio maana wakaja hapa kwa ajili ya kuona kwa vitendo mambo tunayofanya. Na ambacho wamekuja kukiona hapa ni shughuli gani ambazo tunashughulika nazo. Tumewaonesha teknolojia mbalimbali kuanzia kuandaa mazao shambani hadi matumizi. Kwa hiyo minyororo mzima wa mazao tunayofanya hapa utafiti wameona. Wameona kwa mfano bidhaa mbalimbali zinatokana na korosho, zinatokana na ufuta, zinatokana na karanga. Zote hizo ni vitu ambavyo kwao huenda pengine aidha walikuwa wanasikia au wameviona sehemu nyingine. Na tunachotoa wito ni kwamba wao kama wadau wenzetu wa kilimo, wadau wetu wa kilimo, basi hayo tunayofanya hapa ujue kwamba ni yako Tanzania. Na sisi tuko kwa lengo la kuhakikisha kwamba teknolojia ambazo zinatafitiwa hapa, zinapatikana hapa TARI Naliendele, zinafika kwa wadau mbalimbali ikiwemo hawa wageni wetu. Na kikubwa ambacho tumependa sio kufurahia pia kwamba ujio wao, kuna mambo mengi ambayo pia tumejifunza kutoka kwao, wameonesha umuhitaji wa hizi bidhaa tunazotengeneza hapa. Kwa mfano hizi bidhaa za korosho kama maziwa, kuna tambi za korosho ziko hapa, kuna kashata wameziona. Kwa hiyo ni wazi kwamba haya mazao tunayotengeneza hapa yanaweza kutengenezwa na mtu mwingine yeyote yule akishajifunza akajua jinsi ya kutengeneza. Na sisi tunasema kwamba ili kupata faida kubwa zaidi kwenye mazao ya kilimo lazima tuongeze thamani. Na kuongeza thamani kunasababisha pia kuleta ajira kwa watu mbalimbali. Kwa mfano hizi bidhaa tunazoandaa hapa ikiwemo hizi kashata, tambi za korosho, hizo zikitengenezwa kwa kutosha, ina maana itatoa ajira hata kwa wale wauzaji wa bidhaa hizi za wanazotembea nazo mitaani, wenye bidhaa ambazo pengine wamezoea kuweka bidhaa tu zile za aina moja, basi hizi ni ziada ya bidhaa nyingine ambazo pengine walikuwa hawana. Kwa hiyo tunashauri kwamba wakulima wanapozalisha mazao yao wayaongeze thamani kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali ikiwemo za kunyweka kama ilivyo korosho, maziwa ya korosho, ikiwemo kama ile matunda unaweza kutengeneza juice, wameona hapa pia wenzetu wageni wetu wameona. Lakini pia kuna mvinyo wameona hapa. Kwa hivyo vyote hivi kwetu sisi tunasema ni fursa ambayo wamejipatia kujua kwamba kumbe korosho sio ghafi tu, bali unaweza kuongeza thamani kupata bidhaa zingine zaidi ya hizo.